Mnasema Central Kenya ni kama hawaguziki kwa maandamano. Hiyo si kweli. Sisi kwanza huangalia, na Martha anajua, tumepeana muda karibu wa mwaka mmoja. Kuna ile ambao tulielezewa na tukaweka kula. Watu wa Central ikasemekana, although figures are showing differently, wakaweka kula. Bei ya kahawa, bei ya majani chai na bei ya maziwa, bei ya mchele, bei ya miraa na mambo mingi sana. Sisi ni wakulima, hakuna mtu anaongeleza. Sasa tukiuliza kitu tunaambiwa ati huyu ni mwenda wazimu. Ya Central Kenya sasa mahubiri kila siku ni ati Raila Odinga ni mwenda wazimu. Ile ile story wamesema kwa miaka wamerudia, ili watu wa Mount Kenya wamuone kama adui. Maandamano yetu inakuja, and me I will personally lead it, kuhusu bei ya kahawa, kuhusu bei ya majani chai, bei ya mkunga, wanabiashara wadogo. Maandamano yetu haiwezi kufanywa kama ya Nairobi. Wakulima wa kahawa zote tutajitokezea tuandamane kwa bei ya kahawa. Wakulima wa maziwa tutafanya hivyo, kwa sababu shida ya kilimo cha Mount Kenya sio brokers, ni kodi. Ile kodi ambayo inawekwa kwa chai ndio imefanya bei ya chai iende chini kwa mkulima. Kodi kwa kahawa na kodi kwa bidhaa, hiyo kwanza iondolewe ili tuanze kudiscuss ama kujadiliana mambo ya brokers. Mimi sina mengi, mimi niko na nyinyi, lakini maandamano ya huko kwa mlima, sisi na wengi ambao wametiwa baridi na deputy president, kwa sababu huku hakuna mtu anaongea. Jamaa ukiongea anatoa meno, ukiongea anatoa meno.